J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza.
Mzee, nilikuona kipindi nafanya interview hapa umechangamka. Una cha kuongezea labda kuhusiana na hili swala la leo jana?
Cha kuongezea hakuna, ila tu wale mabwana kuna kitu ametufundisha
Kitu gani?
kwamba unajua mpira, ukisikia mpira wa kisasa, mpira wa kisasa ndio ule. Yaani wale mabwana ukitaka kutembea nao, kuendana nao, tatizo letu sisi tunakaba mpira. Kumbe wale mabwana mpira wa kisasa ukabi mpira, unakaba njia. Yaani wale mabwana mwenye mpira hana madhara kuliko aliokuwa hana mpira. Aliokuwa hana mpira ni hatari zaidi ya yule mwenye mpira.
Kivipi?
Si umeona mwenyewe? Yaani aliokuwa hana mpira alikuwa na madhara kuliko mwenye mpira. Angalia goli la kwanza. Wale mabwana, mwenye mpira hana madhara. Yaani mwenye mpira hana madhara, aliokuwa hana mpira ndo mwenye madhara, tukafungwa goli la kwanza. Alafu wale mabwana na mfumo wao mwingine, wakipoteza mpira beki yao inatengeneza kama kiduara fulani hivi. Hatari. Tunajigonga wenyewe. Jana refa alikuwa upande wetu.
Jana. Unakubali kabisa refa alikuwa upande wetu?
Hata we duniani nikuulize duniani, wewe uliona wapi wachezaji wa timu pinzani wajigonga wenyewe nga refa asimamisha mpira? Wewe uliwahi kuona duniani wamejigonga wachezaji wetu Simba pale, refa watu ambao wanaenda kutuweka goli chuma, refa bebe nini, watu wamejigonga. Wewe duniani uliwahi kuona? Refa tumshukuru alhamdulillah katupunguzia hamsa. Lakini ilikuwa hamsa.
Sema kweli bwana.
Kweli katupunguzia idadi ya magoli. Tulipagia wale watu hatari.
Kumbe watu walivyogongana pale ilikuwa goli na kufungwa.
Sasa wewe uliona wanajigonga wachezaji wenyewe kwa wenyewe, hapo refa asimamisha mpira. Ndio duniani uliona hii? Wamejigonga wenyewe. Refa asimamisha mpira. Na watu wanaenda kutufunga. Katupunguzia idadi ya magoli kwa hamsa.
Magoli matano.
Ndio hamsa.
Bwana, Simba hii ifungwa magoli matano.
Oh, Simba ipi? Simba wachezaji wa mkopo. Tunafungwa fungwa, tumenunua wachezaji, wachezaji wenyewe mikopo.
Kwa nini watu wanamlaumu sana Sawadogo?
Anemlaumu Sawadogo ana akili. We uliona wapi mtu kaja juzi, leo anacheza? Si upungufu wa wachezaji. Sasa angalie Yanga. Doumbia yule Doumbia angekuwa Simba sasa hivi anacheza. Lakini Yanga anabia ana kikosi kipana. Mpaka ingie kwenye mfumo ndo achukue namba. Upungufu wa wachezaji. Lazima tuwe wa kweli, upungufu wa wachezaji. Ndugu zetu, upungufu wa wachezaji.
Kwa hiyo kikosi cha Simba sio kipana.
Okay. Hoda kulisababisha msemaji wa nani Wolf Shooting aliuliza upana uko wapi? Mbele nyuma. Mimi nikuulize wewe, kikosi cha Simba kipana wapi? Mbele nyuma. Maka mimi sioni upana wa kikosi. Wewe Mkude hata FA hachezi kacheza. FA ile hachezi. Jana kacheza, wewe niambie kikosi kipana iko.
Kwa hiyo hapo mizizi kabisa inaanzia tatizo na shida kwa wewe, kwa upande wako unaona inaanzia wapi?
Tunafumbiwa fumbiwa, mizizi si waje viongozi wetu hawa. Hatuletei wachezaji, hatuletee nani? Kopi ya wachezaji. Hizi kopi. Sasa jana umeona wachezaji na kopi ya wachezaji tofauti, umeiona hii? Wale laja ndio wachezaji. Upande wa pili kopi ya wachezaji. Ile kopi.
Ule msemo wa kwa Mkapa hatoki mtu sasa hivi umesha.
Nani kasema tunasema sisi washabiki? Ile tunasema sisi washabiki. Kwani Chelsea alivyokufa jana Ulaya, washabiki wamejaa kafa. Yale maneno ya kishabiki. Kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, maneno ya kishabiki. Hakuna kwa Mkapa hatoki mtu. Kuna wachezaji na kopi. Kwa sababu ndio unaambia kuna original na kopi. Au ndio tofauti original na kopi? Original original tu. Wale laja original. Simba kopi, kopi ya wachezaji. Wewe huwezi kulinganisha wachezaji wa Laja na wa Simba. Tofauti. Tofauti kabisa.
Ile kopi hakuna kitu.
Kwa staili hiyo tena unadhani Simba anaweza akaendelea kusonga mbele?
Na kuahidi mimi tunamaliza kundi na pointi.
Simba.
Tunamaliza pointi moja.
Simba mnyama.
Tunamaliza pointi moja. Tunaipata kwa ule mfuniko ule uliotufunga kwao Benini kule.
Oroya.
Lakini hawa Vepa hatuwafungi. Zote anakufa Simba.
Kumbuka kocha ametoka Vipers.
Sasa kama katoka, kwa hiyo wachezaji wanamjua kocha vizuri.
Na hata kocha anajua wachezaji.
Sasa unawajua, sasa unafanyaje na kikosi una? Kwani kocha kasajili Simba? Sikaikuta. Simba kaikuta. Ila yeye ubora wa wachezaji kauacha kule Uganda. Kasajili, kakaa na timu miaka karibu 4.
Kukosekana kwa kikosi kipana au kukosekana kwa substitution inaweza imesababisha jana kutokea vitu kama vile. Labda tumwangalie Saido.
Lazima tuongee kitu kimoja. Simba kukosekana kwa kiungo yule Kanuti nalo tatizo. Ndio ujue kwamba kwa nini mnamtegemea mchezaji mmoja. Kanuti kakosekana, unaona kati palivo. Saido jana mimi simlaumu. Saido mchezaji mzuri. Saido jana kachezeshwa namba tofauti jana. Kwa jana umeona Saido kachezeshwa wakati tofauti. Kachezeshwa position tofauti, yani kacheza mpira tofauti kwa sababu ilibidi arudishwe nyuma Saido kwa ajili ya kuja kusaidia kiungo, Kanuti hayupo. Sasa kuna upana wa kikosi hapa.
Lakini anasema alikuwa majeruhi kwamba yani hayupo sawa ile kivile utimamu hana.
Kwa hiyo unakubali kwamba kikosi sio kipana? Sema ndio. Sasa unamchezesha vipi mtu sio mtu majeruhi? Wangekuja tuazimie hata muda asili sili yetu wenyewe. Sio peperusha bendera ya taifa.
Mnaongea sana mashabiki wa Yanga, lakini leo mnacheza na TP Mazembe.
Nani huyo wewe? Sisi Mkokotonombe TP Mazembe ndo mchezaji nyota ukatisika kosa nafasi Yanga. Wewe kaa angalia leo. Sisi hao wananchi.
Msije yakatokea lotokea mtani, mwisho wa siku tunakuja mnatukimbia.
Kwa nani? Itoke kwa nani? Sisi tushachoka wewe. Sisi hatuburuzwi, tushachoka. Tuna viongozi bora, hatuletei viongozi kwa ajili viongozi, hatuletei wachezaji kwa ajili ya kampeni sisi. Hatuletei Manzoki sisi kwa ajili ya kampeni. Uliona. Muda wa usajili umepita, tuletea Manzoki kwenye kampeni. Sisi tunataka kampeni.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.